Hilo jambo. Sasa kuna mambo yanajitokeza hapa ambayo hatukubaliani nayo. Hii ni kesi ambayo inahusu kiongozi wa juu wa chama chetu ambacho kina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu. Watu wanakuja hapa kwa amani kabisa, wanapigwa, polisi wanajazana kwenye ukumbi, yani umo ukumbi huo ambao wanachama wetu wanapaswa kuja kusikiliza haki ya mwenyekiti wetu inapofanyika, wanajazana polisi. Polisi ambao ndio wamekamata, wao ndio wana prosecute, wao ndio wanafanya kila kitu, wanajazana kwenye ukumbi. Sisi wanatunyima fursa za kukaa, wanachama wetu wanakosa fursa za kukaa. Kwa hiyo tumetaka tui address public ijue yanayoendelea hapa, ingawaji tunaendelea kustruggle, tuonane na jaji kiongozi na viongozi wa mahakama ili tujue msimamo wao, kwa sababu hatuwezi kuruhusu polisi ambayo ni arm nyingine ya serikali ina control mpaka mahakama. Wao ndio wana vandalize hapa, wana control, hii mahakama inapaswa kuwa sehemu huru ambayo tukiwa hapa tujisikie tuko huru, lakini hapa sasa inaonekana kama tuko kituo cha polisi, na hii ni Mahakama Kuu ya Tanzania. Kwa tumewaita tuwaambie hili, mtusaidie kujulisha umma. Tuta struggle, tutaenda kwa viongozi wa mahakama tujue msimamo wao. Kama polisi wataendelea namna hii, sisi tutamwambia mwenyekiti wetu na yeye ata-address majaji. Wasipotusikiliza tutawachia hii kesi waiendeshe wao wenyewe, wajazane humo wao wenyewe. Lakini tutaenda kwa umma kueleza kinachoendelea hapa. Kwa hiyo hilo ndio tumetaka tuzungumze na nyie kwa asubuhi. Asanteni sana.
Labda kuzuiliwa,
Na sababu kubwa, yes, sababu kubwa ambayo inawafanya wawazuie wanachama ni nini?
Mnaweza kuwauliza, mtafute Deputy ZCO yuko hapo, kwamba kwa nini unazuia watu ambao wanakuja kwa amani mahakamani? Hii ni sehemu ya wazi, hii ndio maana inaitwa mahakama ya wazi. Hiki sio kituo cha polisi, hakuna jambo la siri hapa. Ndio maana kesi inasikilizwa tukiwa kwenye ukumbi hapa, si ndio? Kwa hiyo muulize Deputy ZCO kwa nini wanazuia watu? Hakuna mtu amefanya fujo hapa, hakuna watu wamepigana hapa, na kama kuna mtu amepigana utaratibu upo. Kama kuna mtu amefanya fujo kuna utaratibu. Kwa nini wazuie watu? Hayo ni maswali mnapaswa kuwauliza wao. Sisi ndio maana tunasema hatukubaliani, kwa sababu hakuna sababu.
Labda kuzuiliwa kwa hawa wanachama wenu kuna athari
Vibaya sana. Si tunataka justice ifanyike na ionekane imefanyika, haki itendeke na haki ionekane imetendeka. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi wa juu utegemee unapomshtaki kwamba watu watakuwa wengi kusikiliza kesi, kwa sababu ni ina public interest. Kwa hiyo haiwezi kuwa mtu ana control tena mtu mmoja, yani hiyo public interest ni yeye. Yeye ndio aamue nani aingie, nani asiingie, kwa nini aingie, kwa nini asiingie. Hilo hatukubaliani nalo. Asante.